Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema Ulaya haina umuhimu wowote katika makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine, huku viongozi wa Ulaya wakimaliza mkutano wao jana Paris. Lavrov alitoa kauli hiyo alipokuwa akijiandaa kuelekea Saudi Arabia, ambapo atakutana na mwenzake wa Marekani Marco Rubio kujadili vita vya Ukraine na kurekebisha mahusiano yaliyopwaya kati ya Moscow na Washington. Kwa upande wa Ulaya, viongozi wamekubaliana kuwekeza zaidi katika ulinzi wa bara hilo na kudhihirisha nia na umuhimu wa kushirikishwa kwenye mchakato wa amani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesema kuwa makubaliano yoyote ya amani nchini Ukraine yatahitaji msaada wa Marekani ili kuhakikisha Urusi haivamii nchi hiyo jirani. Akizungumza katika kongamano la viongozi wa Ulaya lililoandaliwa Paris, aliapa kutuma vikosi vya kijeshi Ukraine kudumisha amani ikiwa ni hatua muhimu ya kutekeleza makubaliano ya amani. Akieleza kuwa atakapokutana na Rais Trump wiki ijayo atazungumza kwa mapana kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano Ukraine. Naye Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisisitiza kuwa mazungumzo ya kusitisha mapigano yatakuwa bure ikiwa Kiev haitahusishwa. Maafisa wa Marekani ameviambia nchi za Ulaya kuhusu yaliyojadiliwa katika makubaliano, lakini hawatahusishwa moja kwa moja. Starmer pia ametoa hakikisho kuwa Marekani haitajiondoa NATO kama vile wengi walivyotarajia. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.